Ingine ni Lauzinho. Tunajua kwamba leo moja kati ya stori kubwa ni Yanga kupoteza unbeaten yake baada ya mechi 49, mechi ya 50 anakuja kufungwa na Ihefu nyumbani. Wanakwambia kama ni binti amehangaika kweli mjini, lakini kufika kijijini ndio akapata bwana wa kuishi naye. Ndugu yangu Lauzinho, Tumeona shughuli bwana.
Kama kawaida. Shughuli leo kweli ilifanyika. Tumeona kama kawaida unbeaten. Leo ilifikia kikomo, na ukiangalia bwana wadau wa Ihefu au timu la Ihefu kule mkoani Mbeya Mbarali. Walijitutumua leo wakaonyesha kwamba mwanamwali wetu kaletwa huku kwetu nyumbani, lazima tumfunde. Na atoke kidogo akifundwa kama kafundika kidogo. Umeona kama leo bwana Yanga kafundwa kafundika. Kama kawaida kapigwa 2-1, kama kawaida anarudi anasikilizia maumivu yake aliyopata.
Mechi 50 amecheza. 49, mambo shwari. Leo mambo sio tena, na timu ambayo wengi hawakuidhania. Wengi walidhania Ihefu kwa sababu walikuwa wanashika mkia, wakajua Yanga itaenda kuchukua pointi 3 kule. Hiyo ni zungumziaje hii?
Nadhani katika kumbukumbu zako katika interview za ulinifanyia, kuna interview moja nakumbuka ile mechi ilikuwa ni Kagera na Yanga. Ukaniuliza unaonaje katika mwendelezo wa ligi hii kwamba Yanga ataendelea na unbeaten. Nakumbuka na nukuu maneno yangu nilikwambia kwamba mpira unadunda. Na mpira siku zote timu nyingi zimejiandaa, na timu kama zimejiandaa kila timu anataka kushindana, na ukiangalia timu nyingi ziko nafasi ya chini, kila mmoja anataka kwenda juu ili apate nini, apate pointi. Ukiangalia Ihefu yuko nafasi mbaya sana ya chini. Kwa hiyo leo ni lazima alikuwa apate pointi ili apate kujikwamua katika nafasi tatu za chini. Ukiangalia yuko yeye, yuko Polisi Tanzania nadhani na Prison. Wako kwenye hali mbaya. Kwa hiyo ukiangalia mpira wa leo ulivyosakatwa pale, Ihefu walideserve kupata alama 3. Yanga kidogo leo walionekana kama wako wame lose concentration. Alafu ukiangalia Ihefu waliingia na kujiamini baada ya kurudisha lile goli moja na faulu ile pigwa ile tunaita faulu kandamizi. Maana ilipigwa msumari na Never Tigere ikaingia kambani kidogo pale Yanga alipoteana. Baada ya kupoteana kipindi cha pili Ihefu wakajiuliza katika chumba cha kubadilisha nguo, wakaona kwamba bwana kama tumepata goli moja tunawamudu. Wakaingia wakajiamini wakapiga mti wa pili ambao ilikuwa kama ni free header ile.
Maneno yalikuwa ni mengi sana. Tumefikia rekodi ya Arsenal. Watu wakaona jamani Yanga, wana Simba wengi walikuwa kama wanaumizwa hivi na matokeo ambayo walikuwa wanapata. Kwanza tuje kwako, ulikuwa unaumia huumii na matokeo ya Yanga?
Kuumia lazima niumie kwa sababu usiwajua tena mtani akifanya mambo yake lazima uumie. Alafu ukisema kwamba Yanga Young Africa kwamba wanataka kuipita rekodi ya Arsenal. Nikwambie brother, mimi mwenyewe pia ni mshabiki wa Arsenal. Ukija kwenye timu za England, Arsenal sio timu ndogo ndogo bwana. Arsenal ni timu kubwa. Alafu Arsenal kipindi kile kaeka rekodi ya kufungwa mechi 49. Achezi na Mtibwa, achezi na timu kama level ya sijui nini Singida, sijui timu level kama hii sijui Lipuli. Arsenal wanacheza na vigogo. Kuna vigogo vya Man United kipindi hicho. Wapo wa manguli, magwiji, wakina Wayne Rooney, wakina Van Nistelrooy, Ole Gunnar Solskjaer, umeona? Arsenal anachukua hiyo historia ya kuto kupoteza mechi 49. Na ukiangalia sio kupoteza mechi 49 na kubeba nini Premier League. Sasa Yanga sawa, heshima yako utapewa kwamba umecheza unbeaten, umefikisha 49, lakini Arsenal nini Yanga huwezi kujifanisha na Arsenal. Yanga wewe huku una Lipuli, unacheza na Mtibwa, unacheza sijui na Coastal Union, umeona? Unacheza sijui na Singida Big Star. Ili wewe Yanga uweze kukatalia hiyo unbeaten ni kwamba Simba kufunge au Azam. Msimu uliopita Yanga alikuwa yuko bora, hakuweza kufungwa na Simba, hakuweza kufungwa na Azam. Hizo timu mbili ikiwa hazijamfunga Yanga, lazima Yanga ajikwamue katika nini? Katika mbio za ubingwa na kuto kufungwa. Kwa sababu ni timu mbili ambazo zinazomudu nani? Yanga kumfunga. Ukiachilia Yanga kuto kufungwa na Simba na Azam, lazima hizo mechi nyingine wewe unategemea kwamba Mtibwa aje kumfunga Yanga. Unakuja kutegemea Singida Big Star aje kumfunga Yanga. Ndo pale nikasema kwamba ligi ya msimu huu ni ligi ambayo ni tofauti na msimu uliopita. Msimu huu watu wamewekeza, msimu huu watu wamesajili, msimu huu watu wataki unyonge. Ndio maana leo Ihefu Wakawaonyesha kwamba si Yanga.